Naye Baba Nyerere ndiye yetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako kipendacho kabisa cha Upekee wa Rais Samia. Upekee wa Rais Samia, kama kawaida tunaye mchambuzi hapa studio, ndugu Musa Luhavi. Musa Luhavi, karibu katika kipindi.
Asante sana ndugu Dennis Machumu.
Haya, leo katika kipindi chetu cha Upekee wa Mama tunayo mada inayohusiana na sekta ya afya. Tuanze. Unamaanisha unaposema upekee wa Rais Samia
Upekee wa Rais Samia ni kwamba rais ana jicho la upekee, ameona anafanya, kuna vitu anavifanya ni vitu ambavyo vipo siku zote na vitaendelea kuwepo, lakini ana upekee wa aina yake. Ndio maana tukasema tulitizame ili jicho lake la upekee wa Rais Samia Ya, katika sekta ya afya.
katika sekta ya afya? Maana vitu vinafanyika, waliopita wamefanya na watakaokuwepo wataendelea kufanya, maana sekta ya afya bado haijamalika nchini kwetu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ehe, una lipi la kuzungumzia tukianzia hapo kwenye sekta ya afya na upekee wa Rais Samia aliyofanya kwenye sekta ya afya?
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 136 ibara ya 83b imeitaka serikali kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba.
Ndio. Yaani ilani ya Chama cha Mapinduzi ina ukurasa wa 136 ibara ya 83b inaitaka
Ya. Ibara 83b inaitaka serikali kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kulingana na mahitaji ya huduma za afya nchini.
Kwa hiyo yanayofanywa na Rais Samia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam, naam.
Haya, kwenye sekta ya afya kuna lipi la upekee alilolifanya ndugu yangu?
Sasa katika hayo, huo upekee tunaozungumza Rais Samia, katika hatua hiyo Rais Samia amegawa magari 216 ya kubebea wagonjwa na magari 153 ya usimamizi wa huduma za afya nchini.
Okay. Amegawa magari 216 ya kubebea wagonjwa na 153.
Ya kubebea wagonjwa na ya usimamizi wa huduma za afya nchini.
Okay, kwa hiyo tulikuwa tuna upungufu au tulikuwa hatuna kabisa ya magari?
Tulikuwa na upungufu sana. Upungufu tulikuwa nao sana kwa sababu hitaji la magari nchi nzima ni magari 989.
Magari 900 ndio uhitaji wa magari kwa ajili ya huduma za afya nchi nzima, 900.
89. Nchi nzima, nchi nzima 89.
Na sisi tulikuwa nayo mangapi?
Sisi tulikuwa na magari 444 peke yake.
Tulikuwa tuna deficit kubwa
Katika magari 444, magari 213 yalikuwa mabovu kabisa.
Kabisa.
Hayafanyi kazi.
Hiyo sasa mpya kwamba uhitaji wetu ni magari 900, lakini tulikuwa nayo 400.
89. 44.
Katika hayo 400 ni mangapi mabovu?
Ndio. Mabovu 213. Ina maana
Kwa tulikuwa tuna nchi nzima tulikuwa tunatumia magari mangapi?
231 nchi nzima.
Tulikuwa tunategemea nchi nzima.
Na katika magari hayo 231, halmashauri 33 zilikuwa hazina magari kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Mpenzi mtazamaji, halmashauri, ukizungumza halmashauri maana unazungumzia ni wilaya, hazina halmashauri 33 zilikuwa hazina kabisa magari ya wagonjwa.
Ndio, ndio. Hazina. Zilikuwa hazina kabisa. Ndio, ndio.
Mama akaliona hili, akafanya nini?
Mama akaliona hilo kwa upekee kabisa. Ndipo mama alipoagiza haya magari. Kaagiza jumla ya magari 369.
300 yameshafika, yameshagawiwa.
Na 69. Yameshafika. Yameshagawiwa. Huo ndio upekee wa Rais Samia. Ambapo katika magari 989 ukitoa haya magari 369 bado tuna deni la magari 620 ambayo kayaahidi haraka sana kuyaleta.
Jamani watazamaji, kwamba nchi yetu inahitaji iwe na magari 900.
89.
Mama wakati huo katika uhitaji wa magari 900 tulikuwa sisi tuna jumla ya magari 100
444.
ambayo nayo katika hayo yalikuwa yatumiki yote,
Yalikuwa yatumiki yote. 213 yalikuwa mabovu.
ambapo mazima yalikuwa mangapi?
Mazima yalikuwa 231.
Angalia tofauti hiyo mpenzi mtazamaji, kwamba tuna uhitaji wa magari 989 lakini yanayotumika ni 231 tu.
Ndio, ndio.
Kwa katika 231
Na hapo halmashauri 33 zilikuwa hazina kabisa.
hazina kabisa. Kwa hiyo upekee wa mama ni kwamba tayari ameshaleta magari 100 ngapi?
369.
Kwa hiyo kuchanganya 200 tayari tuna 500.
Ya.
Lakini bado hayo mengine yameshaagizwa kutimiza magari 900.
Yameshaagizwa. 89.
Haya, huyu ndio Musa Omar Luhavi jamani, anatuletea takwimu za kipekee kabisa zinaonyesha upekee wa mama kwamba katika sekta ya afya, ukiangalia tu upande wa magari ya wagonjwa, hitaji la nchi yetu ilikuwa ni magari 989 kwa mujibu wa Musa. Lakini tulikuwa tuna magari 431 tu yanayofanya kazi, kwa sababu mengine 215 yalikuwa ni mabovu hayafanyi kazi. Ila mpaka sasa Kwa upekee wa mama kesha aleta magari mia ngapi?
369.
Yameshagawiwa kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali zetu, na magari mengine yanakuja. Huo ndio upekee wa Rais Samia anaozungumzia ndugu Omari Musa. Bwana Musa, tupate mapumziko kidogo.